Karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Mama Jimmy, mambo.
Poa.
So, siku ya leo tumeamua kutoa video, tunataka kuambia watu nini, Mama Jimmy?
Nataka kuambia watu juu ya kununua vitu ya nyumba.
Yeah.
Sasa nafikiri mimi ndio nitaeleza kwanza juu Baba Jimmy hata yeye nafikiri hiyo hajajua sana juu ya hiyo. Juu watu wananiambia sana ni post linki juu ya kununua vitu. Nini juu wengi, unajua nilikuwa sijaenda TikTok muda venye nilirudi, watu wengi wanakuja inbox kuniambia Mama Jimmy tupe linki tukunulie vitu. Kuna wengi wamenunua, wametumanisha vitu, zimekuja kuja. Nimefurahi, asanteni sana. Haya, tena nikaposti YouTube video nikaona kuna wengine pia wanauliza link. So nikaamua tutoe link tuposti hapo. Mwenye atataka kununua ni sawa sasa juu. Unajua sasa ukiambia watu nunua nunua kulazimisha sio mzuri. So tunaweka tu link, mwenye atajitokezea sasa aseme oh, sasa wacha tununue. Link itakuwa hapo na najua most itakuwa watu wa US, si ndio? Most itakuwa watu wa US, tutaweka link ya Amazon hapo hivyo. Mtaona tu, mtaona mwenye amenunua, yenye imenunuliwa mnaacha, unanunua yenye bado haijanunuliwa. Sasa nafikiri itakuwa tu hivyo kwa sababu watu wameuliza malinki sana. Mama Jimmy tuma linki tukununulie kitu housewarming. Sasa mtu akitaka kukusurprise, tumejaribu tumenunua vitu ile yenye tunaita vitu kubwa kubwa sana. Sasa ni vitu ndogo ndogo tu ya jikoni. Kwanza mliniambia nisiame na sahani ya plastic.
Sasa watu wanunue ile mzuri, si ndio?
Tusiameko na hiyo vitu kwa nyumba mpya, watu wananiambia hivyo usiame na hizo curtain nini nini. Lakini curtain tulishaleta ni ile mzuri sana.
Kuna blinds hiyo itafika hata kesho. So, yeah, nafikiri lengo ya hiyo video ilikuwa tu tukuje kuwaomba namna hiyo. But hiyo ni kujitolea.
Hatulazimishi mtu.
Tunasema kama Mungu atakuguza, unaona unataka kutusaidia mahali, link itakuwa kwa description hapa chini ya Amazon Registry. So unaweza enda kulipia kitu chochote yenye unaona unaweza tununulia na tutafurahia sana.
Watu wanapenda Mama Jimmy, yaani shangaa watu. Ndio hiyo watu wananunua kidogo tu wanatuma wananunua.
Mama Jimmy ni cute.
Nyinyi watu ni wazuri.
Kabisa. So hiyo ndio ilikuwa namna hiyo. Saa hii nyumba inaendelea vizuri na tunaona Mungu akipenda tutakuwa tumeingia hivi karibuni, lakini kuna hiyo vitu mingi tunahitaji kutafuta. Najua zingine tutaendelea kutafuta, lakini watu wameulizanga Mama Jimmy na kawaida watu wanapenda kufanya housewarming, so hiyo ndio mambo venye iko.
Sana. Sana. Kwanza kitu yenye niliogopa kuposti ni TikTok. Hiyo nikiweka tu kila mtu atataka kununua. Na unajua TikTok huwezi weka link, sasa hiyo ndio shida.
Lakini wengine watakuwa tu hapo wachongoe wachongoe mkiomba vitu.
Wengine wanachongoa, alafu wengine. Sasa sisi tunaweka tu, hatulazimishi watu, mtu juu watu wenyewe wameuliza.
Hii ni kwa wale wenye wanataka, hatulazimishi.
Sasa tukiweka tunahitaji lakini tutaki kusumbua watu.
Lakini kusema ukweli tunahitaji vitu vingi. Tunahitaji vitu vingi kweli, lakini Mungu anajua.
Ni vile tu sasa watu wameuliza imebidi wacha tuweke linki. Juu sasa unajua ukijiweka kila mtu end inbox ukisoma kila mtu ukiweka ndio hiyo ndio hiyo.
Yeah.
So mtu akienda saa hii tu nasema mtu mwenye ana comment unamwambia link iko hapo. Link iko hapo. So kama ni TikTok watu wanauliza nitaenda tu inbox niwatume YouTube.
Kabisa.
Enda link iko YouTube ya Baba Jimmy, unaweza enda ufinye hapo. Juu watu Facebook ni wengi hata wengine sija reply kwa nini zao.
Jimmy amekuja kwa trampoline.
TikTok.
Siku hizi amejifunza kupiga pinjo.
Yep.
Sasa amefurahia sana hiyo kitu.
Yep.
Mama Jimmy, mbona uko na baridi sana leo? Ama tuende tukae kwa jua?
Sijui kwa nini.
Mama Jimmy huyu.
Sawa, Mama Jimmy, unajua Mama Jimmy sasa kama wewe ni bibi wa nyumba sasa lazima ukuje na ujasiri vitu ya
Bas. Kwanza Mama Jimmy unajua anahitaji, anataka vitu ati nyumba mpya, vitu mpya, hiyo ndio uko nasemanga, si ndio? Lakini hiyo vitu mpya yenyewe iko na gharama yake.
nyumba mpya, vitu mpya.
Sasa tunahitaji watu watusaidie kwa moja mbili.
Sasa ni gharama, si unajua tunaenda ama mnataka tuame na curtain ya blue.
Hiyo tulishafire.
Lakini tulishanunua ni jokes.
Tushatoa hiyo vitu kitambo, tumesha angalia ile msuri.
Tumenunua vitanda, tumenunua ma mattress, tumenunua viti. Kuna vitu kadha kadha tuko nayo, tumenunua vitu zingine kadha kadha. Sasa utaona tu linki yenye itakupendeza, unanunua. Mungu atakubariki.
Hivyo. So saa hii Mama Jimmy hata amekuwa usafi leo.
Hebu eleza watu hiyo usafi imekuwaje? Nasumbua.
So niko naanza usafi. Unajua saa hii venye walifanya. Sasa juu saa hii unajua vumbi nini uchafu. Nimekuwa naosha ceiling yote, naosha mataa, naosha floor, naosha ukuta, naosha madirisha. Sasa ndio nimemaliza imagine room moja leo. Sijui nikaa huko hours ngapi, lakini sasa unajua shida. Ingekuwa sina nyumba ingine kando watoto ni labda ningemaliza room mingi, lakini sina shida juu nafanya tu pole pole.
Taisha tu pole pole. Mimi niko na kazi ya nafikiri kesho nataka kutengeneza countertop ya jikoni na hiyo ndio kitu kubwa ambayo imebaki, na nataka kuwaonyesha video.
Nafikiri hiyo ndio imebaki tu, si ndio?
Mungu akipenda nitachukua video hiyo. Ndio hata Mama Jimmy amengoja sana nafikiri, si ndio?
Hiyo ndio iko inanikwaza na ngoja ishe.
Tena kukwasa
Sioni yani ikiisha hiyo hiyo.
Mama Jimmy.
Mimi nataka tu iishe yani nione jikoni venye inakaa.
Huyu Mama Jimmy anaweza taka nifanyenge hata usiku, si ndio?
Hapana, si ati inanikwaza juu fanya, nataka tu itoke hapo.
Siku hizi nafanya kazi masaa mingi kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini kazi karibu inaelekea kuisha.
Juu hiyo ndio kitu imebaki.
Nashukuru Mungu.
Juu hiyo ndio kitu imebaki na nataka yani nini?
Jimmy, don't put the scooter on the trampoline. Get the scooter down. Watoto.
Watoto.
Watoto. So,
Unaonaje nje ni green saa hii unajua.
saa hii ni spring.
Na huyu neighbor si amekata, oh, ni kama alikata hii side tu ya chini peke yake.
Kuja vizuri.
Hakumaliza.
Yeah, so saa hii mimi naona weather ni mzuri, lakini Mama Jimmy sijui. Naona baridi, baridi iko.
Napenda nje ni mzuri. Hii green na nini.
Ni mzuri sana. Mimi napenda yenye iko hivi.
So guys, nawaambia tu nyinyi mweke, tumeweka linki, yani lengo ya kuweka hapo linki watu wanauliza sana.
Yeah.
Ndio imefanya tuamue tuweke linki. Mwenye atajisikia atanunua. Hatulazimishi watu, Mungu akisema nunua, basi mtu akifeel kununua.
Yeah. Ndio hiyo. So nafikiri sisi acha tuendelee kung'ang'ana na kazi zetu, Mama Jimmy na mimi, alafu yeah, Mungu atusaidie kitambo tuingie kwa hiyo nyumba, na tena tukiingia mwanzo mwanzo hiyo vitu vyote ipatikane, si ndio?
Tapatikana tu.
Hata uko na marafiki wengi hapa US, si ndio?
Wengi.
Watu watanunulia Mama Jimmy vitu.
Ndio nasema unajua YouTube nafikiri tunaweza kuwa tuko nao wachache. Juu watu wengi mostly ni kama ni TikTok.
Sasa inafaa usukume sukume TikTok.
Nikisema tu TikTok, ha. Watakuwa wengi wa ajabu.
Itakuwa.
Juu ni kama venye unajua muda alikuwa nimepotea. Venye nilienda tu kupost huko kidogo tu ndio nikaona inbox. Mama Jimmy tuma nini?
Sasa inafaa link kwa sababu kwa inbox ni ngumu kufanya hiyo mambo.
Hata uwezi TikTok, hata uwezi tumia mtu linki inbox, uwezi tumia mtu linki, uwezi hata post link mtu afili.
Hata inafaa niweke QR code. Sasa wacha tuone kama kuna mtu anataka kutuma, niko naweka QR code hapa kwa screen ya hiyo registry. So unaweza chukua hiyo, kama tuseme una watch kwa TV ama nini, unaweza scan hiyo QR code alafu uende unini, uende uone hiyo registry venye iko juu unajua wengi wana watch kwa TV.
Kweli.
So kando na hiyo, nafikiri nawaomba tafadhali subscribe juu pia hiyo huwa inatusupport, like, comment, share, na asante sana watu ambao wamewatch, tunawapenda sana. Bye.
Bye.